Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo atafuatana na Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira, Mheshimiwa Felista Deogratias Njau ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru kupata nafasi ya kuchangia katika wizara hii muhimu sana. Awali ya yote nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kulifanyia taifa letu, na mojawapo ya sehemu ya kazi nzuri ni kututeulia viongozi makini kama waziri wetu wa mambo ya ndani pamoja na naibu wake na timu yake nzima kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa kazi inakwenda vizuri kwenye wizara hii, mchango wangu utakuwa mfupi. Nimetazama majukumu ya wizara hii chini ya Government Notice ile namba 383 na 385 ya mwaka 2021 kama ambavyo imeboreshwa na Government Notice namba 334 ya Julai 2021. Majukumu ya wizara hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mapana sana, lakini yako summarized pale kwamba ni utekelezaji wa sera za usalama wa umma, implementation of policies on public safety. Sasa jukumu hili si jukumu dogo, kwa sababu ni jukumu ambalo wateja wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni binadamu, na kama ambavyo watu wanasema kazi ya kuongoza binadamu sio kazi ndogo. Wakati mwingine kuongoza vitu ambavyo havina utashi au haviko hai ni rahisi zaidi kuliko kuongoza binadamu. Kwa hiyo taasisi zote hizi ukianzia polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto, zote zinashughulikia binadamu, tena binadamu wenye changamoto au binadamu walio katika changamoto za matukio mbalimbali. Kwa hiyo si jambo ambalo ni rahisi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubali kwamba juhudi zote hizi za uchumi, za kukuza uchumi na ustawi wa jamii ambazo serikali inaendelea nazo, bila wizara hii kukaa sawasawa, hatutaweza kufaidi matunda yake. Tutaomba madarasa yatajengwa, lakini vibaka watakuja wataiba madirisha ya kisasa. Tutaomba dawa zitakuja, wezi wataiba. Mateja madawa ya kulevya yatavuruga nchi. Kwa hiyo wizara hii ina umuhimu mkubwa sana, tofauti ambavyo tunadhani kwamba labda kazi yao ni kukamata na kuachia watu. Mambo yote ya msingi, haki za binadamu zinaanzia wizara hii. Haki jinai zinaanzia wizara hii. Sijui kufanya siasa, hata sisi kufanya siasa lazima wizara hii ikae sawa sawa ili tuweze kufanya siasa. Na hata mpira, Mheshimiwa Mwenyekiti, Yanga wasingecheza vizuri jana kama kungekuwa hakuna usimamizi wa wizara hii. Twende mbele, hata swala la sovereignty, uhuru wa nchi, ambaye inakupa right to govern na responsibility to protect, yani haki ya kutawala na wajibu wa kulinda. Bila kuwa na wizara hii makini ikalinda watu wako, huwezi ukahesabiwa kama ni nchi huru kama watu wanakufa na kuuawa kila siku kama kuku. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, la kujiuliza hapa ni kwamba hawa tunaowakabidhi dhamana kubwa namna hii, hali yao ikoje? Hali yao kibajeti kwa mfano iko namna gani? Kamati imeeleza hapa kwamba ukienda kwenye miradi ya wizara hii, stress ni msongo wa mawazo. Ameeleza hapa msongo wa akili. Ameeleza hapa imeeleza taarifa ya kamati kwamba tumekwenda Handeni kule kwenye kile chuo cha pale Chogo, kwa kweli kinatia msongo. Hali sio nzuri kwa sababu hakuna kinachoendelea pamoja na bajeti kutengwa. Ukienda kile kituo pale ofisi za uhamiaji pale Babati, hakuna kinachoendelea. Ukienda kile chuo cha uhamiaji kule Kichakamiba kina nafuu kidogo, lakini bado. Ukienda chuo chetu cha polisi Moshi bado. Ukienda gereza kule Kilosa bado. Hata ukija kwenye gereza la jimbo langu la Mwanga bado hali hairidhishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachokiomba sana ni kwamba fedha zinazotengwa za miradi ya maendeleo kwa wizara hii ziende tena ziende kwa wakati. Vinginevyo tunajiingiza kwenye mazingira ambayo sio mazuri. Hali ikoje kimaslahi? Malalamiko juu ya stahiki za askari yamekuwa mengi sana. Kila siku hapo kwenye maswali na majibu tunayaona. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili swala linahitaji kutazamwa sana, kwamba tusibaki tukabakia na askari wetu ambao wanaishi kwenye malalamiko kila siku. Swala lingine ambalo ni la muhimu katika taasisi za wizara hii ni swala la mafunzo na vifaa. Taasisi zilizoko chini ya wizara hii kama nilivyosema zinadili na wahalifu, Zinadili na wageni, zinadili na majanga. Sasa ili uweze kushughulika na mambo kama haya na bado utimize sheria, lazima mafunzo na vifaa uwe navyo vya hali ya juu sana. Mheshimiwa Rais ameweka umuhimu mkubwa sana katika swala la haki jinai, ndio maana akaunda na tume ambayo ina wabobezi, inazunguka kufanya kazi nzuri. Lakini masuala yote yanaanzia kwenye wizara hii. Mahakama haziwezi kufanya vizuri kwenye mambo ya uhalifu kama Wizara ya Mambo ya Ndani haifanyi vizuri. Tutaweka watu ndani magereza, watatoka bado majambazi kama swala la urekebu halifanyiki vizuri. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala la bajeti katika wizara hii, kwa kweli ni vizuri tukatilia kipaumbele kama ambavyo tunatilia kipaumbele wizara zingine ambazo labda matokeo yao yanaonekana kwa macho. Maana ukisema kilimo utaona mashamba kwa macho na chakula utakiona. Ukisema madini utaona madini yanachimbwa. Hapa wanashughulika na jambo ambalo pengine halionekani kwa macho, lakini lina umuhimu mkubwa sana ili hayo mengine yaweze kufanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, liko swala la ambalo limesumbua si sisi Tanzania tu, lakini limesumbua hata dunia, hasa nchi za Afrika na Afrika Mashariki kwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni juu ya swala la hivi mashirika ya taasisi za dini pamoja na NGOs ambazo zinafanya mambo ambayo kwa lugha ya mtaani tunasema ni ya hovyo, lakini tuseme ni mambo ambayo ni kinyume cha sheria. Tatizo, Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mengine ambayo yapo, lakini tatizo mojawapo ni swala zima la kuchuja hizi taasisi wakati wa usajili. Tunafahamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwamba sheria inataka kabla taasisi haijasajiliwa idhaminiwe na taasisi nyingine ambayo tayari iko inafanya kazi. Sasa udhamini huu uko wa namna gani? Si swala la kusaini fomu tu ambayo nadhani ndio linalofanyika. Umefika wakati sasa udhamini huu uende na uwajibikaji. Kwamba acha nitolee mfano dini yangu mimi ili iwe ni rahisi zaidi. Kama mimi nakuja nataka kusajili taasisi ya Kikristo, nafikiri umefika wakati sasa wizara kurenki zile taasisi za Kikristo ambazo tayari zipo, zile ambazo zimeshadumu miaka mingi na zina sifa ya kudhamini taasisi mpya, ndio zipewe wajibu huo. Na udhamini unakuwaje? Lazima kusaini form ya kusema mimi so and so wa taasisi fulani nimesoma katiba ya muombaji na mafundisho yake, constitution and doctrines, katiba na mafundisho yake, nimeridhika kwamba kwa katiba hii na kwa mafundisho haya huyu muombaji anaweza akaendesha taasisi au kanisa whatever ya Kikristo. Sasa akisha saini hivyo tukakubaliana, siku naye akianza kuficha watu porini tutamuuliza, atakuwa ni sehemu ya kutusaidia katika ushahidi na katika kuiwajibisha hii taasisi kwamba mbona wewe katiba yako ilisema unafanya haya na haya, haya ya kupeleka watu porini, ya kushindisha watu njaa, mbona yalikuwa hayapo katika katiba yako wala kwenye doctrines zako? Tusipofika hapo tutaendelea kupata shida. Ninafahamu kwamba utaratibu huu unafuatwa katika maana ya udhamini, lakini hauendi deep kwenye kuhakikisha kwamba yule anayedhamini ni nani. Sisi wakati tunaingia Council of Legal Education tuwe mawakili, ilikuwa lazima upate reference, lazima upate udhamini wa wakili, lakini si kila wakili. Wakili ambaye amefikia level fulani ya seniority ambayo mahakama inamwamini kwamba huyu akituambia huyu kijana anafaa, mruhusuni afanye mtihani wa wakili, anaweza. Sio kila mtu tu. Kwa hiyo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tunahitaji kuliangalia kwa makini sana lisije likatuvurugia nchi kama ambavyo tumeona sehemu zingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na yote haya lakini nisisahau kupongeza taasisi zilizoko chini ya wizara hii. Ikianzia jimboni kwangu Mwanga, Mheshimiwa Mwenyekiti, polisi pale Mwanga jengo lao wamelikarabati kwa kuchanga kutoka kwenye mishahara yao na kuwakamata wadau wengine kama sisi, lakini wamelikarabati vizuri. Wananchi wa jimbo la Mwanga hasa tarafa ya Usangi wameungana wakajenga kituo cha polisi cha kisasa kabisa. Na hili ni kuombe sana Mheshimiwa Waziri kwamba baada ya kukupitishia bajeti yako twende ukakitazame kile kituo ili tutete na mengine tujenge na vingine. Lakini mwisho pia niwapongeze idara ya uhamiaji, mradi mmoja wapo ambao unafanya vizuri kile chuo pale Kichakamiba. Taarifa ni kwamba walianza kwa kukatana mishahara wachange wao wenyewe kutoka mishahara yao kuanza kujenga, na ndio maana ile taasisi iko vizuri sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naunga mkono hoja na nawapongeza kwa kazi nzuri sana.
Asante sana.